Stars News.
Hit Stars News ni kipindi cha habari zinazo trend kwa mastaa wote.
Hit Stars News ni kipindi cha habari zinazo trend kwa mastaa wote. DFTV.
Ya, kama kawaida hii ni DFTV na kwa mic kama unavyoniona ni El Haddad Napoleo. Siku nyingi hatujaonana, lakini leo kwa kweli Waswahili wanasema lisemalo lipo na hata kama halipo laja. Leo ndo nimepata nafasi ya kuwapata wajamaa watatu marafiki, naona kila siku wako pamoja. Baada ya kusikia maneno yanayozunguka kitani, Mr. Champagne analalamikia ma DJs, alafu nikimuona ujue na hao jamaa kumbe na hao watakuwa ni kundi lile lile, wote hawajaridhishwa na wanavyofanya ma DJ wa Burundi. Kwa upande wangu namuona DJ Pro vipi?
Poa baba, ni aje?
Kama Kalambo vile, uko poa?
Nashukuru Mungu mzee.
Za siku.
Eh bana, safi tu, tunashukuru Mungu.
Ma DJ wamefikisha wapi?
Mzee, tunapambana pambana tu ndio hivyo. So unajua muziki wetu bila ma DJ hamna muziki yani mzee. Nataka
Kwa hiyo ma DJ yako, ma DJ wana umuhimu katika tasnia hii.
Wana umuhimu mkubwa. Unajua kila siku wanasema muziki bila ma DJs, muziki bila radios, muziki bila vitu tofauti ambavyo vinaendelesha media online nini na nini, hamna muziki. Kwa hiyo muziki unaundwa na unaenda na hivi vitu vyote ambavyo vinazunguruka.
Kwa hiyo nawapongeza ma DJ wa Burundi.
Nawapongeza kama wanafanya kazi yao vizuri.
Kwani kama vipi? Kwani wewe huoni?
Naona, lakini si unajua tena ndio hivyo malalamiko yako kwamba kazi haiendi vizuri mzee. Si unajua?
Kama kawaida. Gentrino, kwa upande wako vipi?
Mimi kwa upande wangu naona kama kuna nafasi wanakosea, japokuwa kila mtu ana DJ wake ambao ukiingia club kama ni DJ wako anaweza akapiga nyimbo yako, lakini kwa si watu tunachezea viwanja sana ujue, umeona. Na ukija kutizama ni nyimbo za watu fulani tu, kama watu wawili watatu ndo zinapigwa sana yani, lakini
DJ wako nani? Umesema kila mtu ana DJ wako. Wewe DJ wako nani?
Sasa ukisikiliza si ukiwa na Mario unasikia Mario ana play tu bila kuchagua. Unafika unaona kumbe kuna wenye wanapiga. Umeona?
Kwa hiyo Mario DJ wako.
So wangu wa kila mtu si ana play ni Burundi.
Lakini umesema kila mtu ana DJ wake, nilijua na wewe una DJ wako.
Ya, nimekupa mfano tu nikakwambia kwamba ukija kutizama sasa, wewe mimi nimeingia klabu nasikia nimeingia saa 7 usiku natoka saa 10 usiku, alafu nasikia nyimbo za watu watatu. Unasikia kama watu wana ma DJ wao wao.
Gentrino, mara yako ya mwisho kutoa wimbo wako wa mwisho umetoa mwaka gani?
2020.
Mwezi gani?
Huwezi kujua, nimetoa January, nimetoa My Dereva, and then March tukatoa collective ya Corona, and then nataka kushusha EP. Yes.
Come back.
Hapa mimi sio comeback, you know. Unajua nakwambia ndio kile nawaambiaga nyie. Nyie mko nitaka kuongea neno la ushamba lakini halitapendeza kwenye kamera. Unajua niwaambie kitu.
Ongea. Wewe muuni mwenzangu.
Mimi nakwambia, umeona? Shida yenye iko. Kuna baadhi ya watu watangazaji, mna watu ambao mnatakaga muwafuatilie. Sasa sisi tushagamua kuacha. Mfano, acha nikupe mfano. Skebi. Kebi ameachia EP. Kuna watu wanafanya waioni. Na wakati kaachia nyimbo kubwa, kaachia video kubwa, lakini kuna watu wanafanya waioni.
Paradise.
Kuna watu hawaioni.
Hii inaeleweka sometime. Unajua mtu ambaye hana mpango wa kwenda Paradise, ukimuelezea Paradise haelewi.
Ndio, yani hapo ilikuwa ni mfano, lakini cha mimi nakuonesha ni nini? Unajua kuna wakati mtu, mimi nakumbuka hata wakati na iachia My Dereva, you know, nilifanya nilifanya matrailer manini. Lakini watu ambao walikuja kunitafuta na kwenye simu kutaka wajue vipi kuna mpango gani au unaiachia lini na nini. Walikuwa na watangazaji wachache, kuna wengine walipotezea kama waone. Sasa unajua sisi ile game muda mrefu. Sasa unakuwa unaelewa watu, unajua huyu ananitaka namtaka, huyu anitaki mwache pembeni. Na kama unaona watu wanaliongelea swala la ma DJ ni kwa kuwa tuliona ni moja wa njia wapo ambazo zinafanya industry na feli.
Trino, biashara matangazo, nadhani kwa trip ifuatayo utapata muda wa kujitangaza na kutangaza bidhaa zako kabla ya kuzitoa. Si fresh?
Yes.
Mr. Champagne, mbona kuna kidevu mwanangu? Hasira na lolilo.
Basi nishasikia mwobote hapa. Tuko Burundi, mko ongea Kiswahili ya Tanzania. Journalist anachonga
Oya nta kibazo, reka tuvuge Kirundi. Mr. Champagne, ndabona nakanya keza ko kugira tukuronke.
Rindira.
Ego.
Rindira. Rindira. Gentino Kiswahili kunachonga.
Twariko turavuga Kirundi ariko.
Rindira. Ikiswahili Gentino azovuganga. Wallahi utawazia ni Mtanzania mmoja mwenye alizaliwa Tanzania akakomalia Tanzania. Unaona mwanangu? Yaani hapo mwanangu unajua una kebi kachia IP. Ni hatari kwa sana wewe wa Kiswahili wakati gani?
No? Mimi nikiwa naongea na mtu.
Kiswahili yenyewe unaongea uri. Ewa mimi okay, ewa mie munielewe.
Inategemea na lugha.
Mimi ni Kiswahili yangu mimi nachanga changana na Mafrançais. Njoo Kiswahili yetu ya Burundi tunaongea unaweza kusema bwana. Ewa sasa ile voiture itapita déjà voiture ushasema mu français. Unaona? Ndio kawaida yetu, ndio Kiswahili yetu ya.
Lakini Burundi
Sasa Mie niko poa, niko fresh, ilikuwa tu ni juste parenthèse juu ya changamoto kwa. En fait niko poa, sema tu kuna mambo gisi nilisema juu ya Lolilo, kuna mambo Lolilo aliongea lakini haikunifurahisha, na ni grand frère, ni mtu mwenye anajua mziki ya Burundi gisi ilivyo, na ni yeye na yeye akitoa nyimbo anapenda na yeye ipigwe mubwati, ipigwe na kwa radio. Ni kama msanii mmoja tukutana naye siku moja mu emission, akaongea yeye alikuwa anaongea sur place, anasema kino msanii mwanaliliwa kuchezwa kwa radio na ku TV au mu club ni underground. Mziki mzuri unajipeleka, unajisindikiza, mziki mzuri haitajiki hata promotion. Juzi juzi nikaona kwa emission anafuata tena ingine emission. Ni msanii anajua kama miziki inahitajika kuchezwa. Ni kama gisi nilikwambia yule msanii tuchangia siku moja kipindi huko. Yeye alikuwa anakatala nge msanii muziki wake kama ni mzuri utajipeleka. Msanii mwanaliliwa kucheza mklabu na mu sijui na ku radio ni underground. Nilifuata kipindi yake juzi juzi hapa, yeye peke tena anajicontredire. Eti tena nani mwenye alilia?
Mbona jina la Lolilo umelitaja leo lakini huyo msanii mwingine hutaki kutaja jina?
Julo ilo ni msanii mkubwa sana, ule mwingine ni msanii mdogo. Unasikia? Kuna kipindi nilifuata hapa nyuma nyuma anasema eti tena nani mwenye alilia kuchezwa? Nami nalilia kuchezwa. Leo naongea sasa tena kama naona lilia kuchezwa. Uko unakuwa sasa ndio mimi nakwambia kila siku hivi, sawa?
Sasa DJ Pro nani kama sio?
Ukiona kama unaonaka hata na ba ministre na ba président de la République ba émission kwa kusema fanya émission kuna kwa kata kuko ba conseiller, kuko ba nani, c'est pas pour sio kila mtu unaweza kuongea kama ule msanii ajiongee.
Lakini unaona unalalamikia ma DJ, kuna nini?
Ba DJ bapige muziki ya Burundi. Ba DJ ni ba complexe cha kwanza. Cha kuba complexe. Cha pili, ba DJ banapenda banamuke.
Wanawake.
Banafanya kazi ya bu DJ juu ya banamuke. Abafanyi kazi ya bu DJ juu bapate franga kesho bakue na vision fulani juu ya maisha.
Ina maana ma DJ hawana hela.
Banabifanya sikilize. Banafanya bu DJ juu ya banamuke. Wanifata bien?
Anasikiliza.
Okay. Cha tatu, ba DJ betu abajiamini. Donc abo selon abo abaamini kama, donc abaamini kama msanii wa Burundi anaweza kafanya chanson na inachezesha watu, aamini.
Hawana confidence.
Oh, sa mu maisha kama hujiamini, acha. Hautafanya kitu mu maisha parce que mu maisha il faut ujiaminie kwanza. Mu maisha il faut ukuwe na yua kwanza, ukuwe na confidence ya wewe peke. Uko unafanya kitu unaona kama hiki kitu mimi nakifanya na kitafika fasi fulani, kitafika mbali. Sawa. Sasa wakati uko DJ unabakia saa moya juu ba DJ betu kosa mnaikala nabo mubwate, anabatoa Burundi, anabapeka kwa Sauza. Anawapandisha avion, anabatoa Sauza, ashapeleka Etazini. Anabatoa Etazini, ashapeleka Tanzania.
Suseme tuliona jana mu arena, suseme.
Anabatoa Tanzania. Kama sasa vile ule DJ tulikuwa na DJ tulikuwa jana ni juzi.
Jana juzi. Yeah.
Juzi, sawa. Ndugu yangu tuliingia ndani na gisi tulitoka akupiga hata chanson hii moja ya Burundi. Eske unajiuliza kwanza, est-ce que uko tu es de quelle nationalité? Mbona hauna fier? Hauko fier na wewe peke kwanza. Donc tu n'es pas fier de toi-même. Sasa uko mtu gani? Alors kiufupi nitasema ke ba DJ sawa banakuwa abako, donc abako gisi banapasha kuwa. Unanisikia? Musique inaenda na journaliste, inaenda na DJ. Mais mu 100%, 80% ba DJ kumonde ya leo. Juu ya nini? Batu abaendaki, batu wengi pour le moment abafati radio sana, ila batu wengi wengi wanaenda mu club, wanaenda wapi? Makabare. Na mtu mwaenda club, anaenda kabare, si ni ambiance? Si ambiance, si ndio anapenda muziki. Sasa ule ambiance mwaenda mu club, anaenda mu kabare, unamsikilizisha muziki ya Davido, sasa atakosa penda Davido? Atapenda Davido. Alors c'est la raison pour laquelle una kama muziki inakufa, hiyo ina faire partie.
Lakini kabla sijakukatiza kauli yako hapo Mr. Champagne, ujue leo kuna mziki wa Burundi, kuna wasanii wa Burundi, kuna wasanii wa nje ya nchi, na wewe unatamani nyimbo zako zipigwe huko nje. Sasa wewe unachukuliaje ili wewe kutamani nyimbo zako zipigwe nje ya nchi?
Sasa siaukata kauli. Mi sijasema bakataze miziki ya nje isipigwe.
Wewe unasema waweke limit, percentage ambayo utahitaji.
Ni hivi, zipigwe nzuri za nje. Zisipigwe kila nyimbo. Zipigwe nzuri za nje. Sijui kama naeleweka.
Sasa mbona kuna nyimbo za Burundi zingine zinapigwa bwana? Afu hawalalamiki.
Sijui kama
Sasa mtu ana nyimbo moja inapigwa hiyo hiyo. Na wewe unachukuliaje?
ikipigwa Burundi.
Tuseme wamependelewa.
Ngoja, ngoja.
Sio kusema kwamba zipigwe.
Wewe na umekuwa kimya na usije kuninafikia hapa.
Mimi nawasikiliza. Mimi nikianza kuongea hapa kila mtu atasema anaongea sasa.
Ongea sasa ndio nataka.
Sio kusema nyimbo zipigwe nzuri wala zifanywe nini. Unajua kitu kimoja tunatakiwa tuelewane nacho kwamba inasemekana wa DJ wanapiga nyimbo sana. Umeona? Hii kitu nilikuwa naipinga pinga sana, nafanya hivi na hivi, lakini jana ndio tulikuwa arena. Kwanza jana ndio tulikuwa kule town, kama ni wapi pale. Tulikuwa pale, tulitoka pale, nyimbo zilianza kupigwa masaa mawili hatujasikia nyimbo ya Burundi. Unaona Champagne akasema sasa hivi tuko Nigeria. Tunatoka Nigeria tunaenda Marekani. Tunatoka Marekani tunaenda wapi? Umeona hii ndege itachoka hii. Umeona? Tukamalizia Kenya.
Na mko kwenye ndinga.
Tuko kwenye ndinga sasa tunasikia tunahamishwa hamishwa. Kasema lakini ile tatizo ndio hili. Umeona sababu ukiangalia sasa hivi nyimbo, kuna nyimbo nyingi sana nzuri hapa kwetu Burundi. Na hizo nyimbo zikipewa nafasi kubwa sana. Umeona? Nisikufichi hakuna msanii atalia njaa hapa.
Lakini DJ Pro, mbona kuna muda mwingine mimi nafuatilia ujue mitandao yako ya kijamii. Kuanzia hata namba ya mawasiliano, ujue mtu ambaye mnapeana mpaka namba ya WhatsApp, huyo mtu mnakuwa mnashirikiana kwa mambo mengi. Mbona wewe sometimes mnapost vitu either club fulani walikuwa wanacheza nyimbo zangu, alafu leo mnalalamika kama nyimbo zenu hazipigwi.
Yeah, ni kweli.
Ina maana sasa tunachukulia kama waongo ambao mnakuja kupost vitu ambavyo havipo au?
Nyimbo zinapigwa, kuna ile moja mbili, wapo ma DJ ambao wanapiga nyimbo zetu bro. Nakwambia ukweli, wapo ma DJ wanapiga nyimbo zetu na wapo wale ambao hawana hata ile nguvu ya kusema naweza nikapiga nyimbo ya Burundi au nikaipa nafasi nyimbo ya Burundi. Umeona? Kama tunaposti vile, tunakuwa tunaposti sababu ya kuwapa nguvu wale wengine bana, fanya kama hao wengine wanavyofanya. Umeona?
Ni sawa na kuongea haya kwa sababu unaongea ili hiyo mtu ambaye anacheza nyimbo za nje ajirekebisha, angalia bwana namna gani. Hapa nimekusoma.
Unaona wakati unaposti ile kitu, unasema unaandika DJ fulani kafanya nyimbo yangu sehemu fulani, kapiga nyimbo yangu sehemu fulani, unaona?
Yeah, sometimes na location naweka kabisa.
Umeona? Inakuwa nakuwa nasababisha yule DJ ambaye apigi nyimbo za kwetu aone kile kitu labda ajisikie kidogo roho inamuuma, unaona? Aseme kwa nini mimi nisifanye hivi na yeye aniposti kesho? Umeona?
Yeah.
Si inasababisha, simwambii kabisa piga kwa nguvu wala nakuwa nafanya vile ili aone roho inamuume kidogo, sema acha mimi nifanye hichi kitu sababu kesho kesho kutwa aniposti. Na narudia tena hii hapa hii kauli yangu. Tujaribu kidogo, unaona ma DJ wakipiga nyimbo zetu wanakuwa wanataka support pia.
Yeah, waposti wajulikana.
So, ni watu wanataka kujulikana kama kisa ambaye anasema wanataka ustaa pia. Yeah.
Lakini hapa kuna kitu naweza nikauliza. Sasa ukiangalia either upande mwingine either wanapiga, upande mwingine wakaacha. Wewe unasema wanataka umaarufu na wewe pia unataka umaarufu. Lakini ukiangalia upande wa DJ, mimi sijawahi kusikia ma DJ wawili wanagombana kisa kupigwa kwa nyimbo za nje. Japokuwa kuna labda hata DJ mmoja ambaye mnakuwa mnamwamini, mnajua huyu anapiga nyimbo za Warundi sana. Lakini naona wasanii upande mmoja unakutana msanii anasupport anasema bwana wakitaka wasipige, na mwingine anasema watupige.
Unajua niwaambie kitu. Hii issue ilianza mwanzo ilikuwepo haiko. Hii issue ilianzwa na Champagne, alianzisha hii kitu. Baada ya kuanzisha hii kitu imekuwa kubwa. Umeona? Imekuwa kubwa sana mpaka sasa hivi mimi nakwambia nje nimeona DJ fulani anatumika kwa radio fulani huko Rwanda, aliongea kitu na yeye. Akaongea kuhusu hiyo issue nini na nini na nini. Baada ya kuongea nikaona ile comment, nikasoma, nikavielewa vile vitu. Nikasema huku kuna kitu anaelewa. Lakini hii issue iko kama vile pana baadhi ya watu sasa hivi washaanza kuipotezea. Unajua hiyo kitu? Wameshaanza kuizima. Wakati ni issue ambayo iko serious, ni issue ambayo inafanya muziki wetu.
Lakini si tupo hapa tunaizungumzia.
Yes, tunaiongelea hapa. Ni issue ambayo itafanya muziki wetu sisi ufike mbali. Ni issue ambayo itatufanya sisi leo tuko wasanii wadogo tutakuwa wakubwa sababu ya hii issue. Unaona kitu unajua kinaanzaga from zero, kinaenda kinapanda hadi kinafika mwisho. Mtu anakuja kuonekana kafanya kitu kikubwa huyu.
Yeah.
Hichi kitu kilienda pole, kilianza pole pole hadi kimekuwa kikubwa.
Yeah.
Nakwambia ukweli, hii issue ilianza pole pole, lakini kuna siku ambayo hii issue itaisha. Umeona? Yule ambaye alianzisha hichi kitu atakuja kuonekana leader. Umeona?
Acha nimuoneshe kitu. Adadi, acha nikuoneshe kitu. Najua unaendaga club, tunakutanaga kwenye ma event tofauti. Nenda utizame maeneo yote tofauti. Kwa mfano zile nyimbo ambazo wamemaliza tuseme karaoke alafu wana play. Au sehemu unakutana ni club peke yake wana play. Hivi chukua tu picha zipigwa za nje nzuri, zile ambazo ziko hiti nje. Hapana mpaka underground mwenye ajulikani wanamplay.
Ndio.
Wa play nzuri za nje, alafu za kubaki zetu.
Ndio.
Chukua tupigwe mfano, wamepiga mfano za nje nzuri 10, alafu za Burundi 30.
Kuanzia saa 6 usiku mpaka saa 10. Hivi unafikiri kila siku kila siku muda wa miezi 6. Hivi unafikiri nani msanii ambaye atakuwa star na nani DJ atakuwa star?
Lakini Gentino, kuna kitu kimoja ujue hapa, kuna malalamiko ambayo yanakuwa hayana vithibitisho. Kwa sababu gani? Wewe leo unazungumza hayo, lakini kuna ma DJ wengine ukiongea nao wanakwambia bwana, hatupige nyimbo 100 za Warundi. Kama msanii hajasikia nyimbo yake atasema upige Warundi. Na hilo mnalichukuliaje?
Kweli ile unasema ni kweli, kuna kila mtu anakuwa anataka ajisikie peke yake, lakini wataelewa polepole kuelewa kwamba sio lazima tupigwe sisi yote, lakini mtu anasikia kabisa bana, palipigwa ya Pro, palipigwa Champagne, palipigwa Argentino, palipigwa Black G, palipigwa Satb, palipigwa Fizz. Mtu anasikia mchanganyiko anasema ah, kama sikupigwa leo kesho nitapigwa. Umeiona? Au labda bado nina kasoro kwenye nyimbo zangu. Lakini mtu anasikia ya kwanza ya fulani, ya pili ya fulani, ya pili ya tatu ya fulani, ya tatu ya fulani. Ya huyo huyo mmoja ukihama, huyo mwingine ya kwanza, ya kwanza, ya pili, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, ya huyo huyo fulani, pakiingia ya tatu, wasanii watatu wamekwisha, alafu wote tatu tatu, ine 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 ine. Maana yake unafikiri sasa, okay, mimi inaonekana bado kitu hakijakaa sawa.
Au kuna sababu zingine hizo unaweza watu kaenda club wewe usiwe na muda wa kusikiliza nyimbo. Maana hapa naona DJ Pro Mr Champagne uko busy na simu. Tuko kwenye kipindi.
Hamna.
Hamsikilizi hata tunachokizungumza.
Tunasikia
Kesho unaweza kawa uka
Toda fata yani fata kwa kesho mzima kesho. Siko na nizarau. Basi wewe
sio kudharau na kurudisha katika mudu.
sido.
Sasa hapa ndo naweza nikakuuliza Mr Champagne, ili umelifikiria mwanzoni ndo wanazungumza DJ Pro anasema kama hii umeianza wewe na inakuja kuwa kitu kikubwa katika tasnia ya muziki wa Burundi kwa sababu watu wameanza kuelewa na ni kitu gani kinatakiwa kifanyike. Wewe kama Mr Champagne, mpaka sasa hivi umekutana na vikwazo gani au challenges gani ambazo unaweza kusema bwana, hapa inabidi tufanye hivi ili tufikie hatua tunayoitaka kufikia?
Yeah, kama kisi DJ Pro alisema inakuwa kuwa kitu kikubwa sana. Unajua nakuwa nashukuru kila siku Mungu juu kuna kitu Mungu alinitia mumie kenye naweza nika wewe unaweza kuongea kitu sawa bana kisikia ndio, lakini unakuta watu wafika akishikilia tu kawaida, ila mie nikisema tu nikiniingie mkitu papa siko ase niko wa hatari ase niko star moya hivi mimi kuna kwa mtu kuna ile étoile, kuna ile nyota, unaweza kaongelea kitu ninakuwa kabisa mada hivi. Saa hii ni habari eske kuna kama saa hii ba DJ batoto ya Bulaba na biko balone ba tente, unabijua vile. Eske kuna kama kuko DJ mia ashanipigia simu wa Etats-Unis iko anaongelesha muanglais, nataka sikusikia kama nisikia vidogo, c'est DJ from Burundi, hizi viwelewele kweli, unasikia sasa? Niko na no no mimi nikamwambia mimi sikia sasa, mimi nikafika namwambia hivi muanglais juu muanglais mimi najua vitu vidogo vidogo.
Akatuambia unajua English.
What is your problem? Yeah? You speak viwelewele. What is your problem? Akanambia problem vingine akisema sikuelewaga, lakini kivyangu si nilielewa mie. Alisema, alikuwa anasema sasa mkiswahili juu kisema muanglais itakuwa ni filme. Yeye alikuwa anamaanisha hivi, anasema hivi DJ ni mtu kwanza, article numero 1, DJ unapasha kuwa penda culture yenu. Article numero 2, DJ jivunie kuvumisha mwimbo, hapana kujivunia kupiga mwimbo yenye baisha vuma. Juu ukipiga mwimbo shavuma au kuitumikia wewe, unakia piga juu shavuma. Me jivune, pita fasi useme hii ngoma inavuma, mie njoo nilifanya hii ngoma ivume.
Hapo hapo kidogo.
Jivunie hicho kitu.
Hapo hapo kidogo, kwa sababu umekuwa na malalamiko kwa wasanii ambao wanafanya featuring na ma DJs. Na hiyo saa unakuja tena kusema kama ni vizuri DJ akiwa anajivunia kuitangaza nyimbo au kuifanya nyimbo kubwa. Sasa kushirikishana na wa DJ haiwezi kuchangia ili nyimbo iwe kali au ifike mahali fulani.
Msanii mwenye anafaa featuring na DJ anakimbia hapa tu, kuna hapa tu nyuma nyuma hapa kwenye nikokotana na DJ. Kila msanii wote manaenda watafuta iko anaimba nabo. Ni kiwelewele na ni moga. Nakwambia ukweli. Kwa watu wenye waelewaki, ukisema kiwelewele na wazani matusi. Aha, kiwelewele choni kwa speak maana kiwelewele. Kiwelewele ni mtu mwenye ajitambui. Ni kama msazi anakamataka anakunywa chai, anaona inaisha, anasema hii chai inafanana mikoyo, anatia mikoyo na anakunywa juu inafanana. Maana ajitambui. Unasikia? Ajitambui. Sasa mtu mwenye ajitambui,
Ina maana wewe huwezi kushirikishana na DJ.
maana yake anaweza mtu mwenye ajitambui, maana ni kama iko mgonjwa. Sasa abiwezekani uko artiste musicien. Unajua kama DJ apigaki muziki ya nchi. Sawa?
Na wewe tena unamfuata unafanya featuring. Sasa una hapo uko unatafuta eti unataka DJ atakuvumisha wala wewe unavumisha DJ.
DJ Pro, lakini kwa hili mimi naomba nizungumze kidogo kwa sababu mimi ninachokiona hakuna ushirikiano kati ya ma DJ na wanamuziki, hakuna kuongea ile tukae tuchie tuzungumzie hili swala. Kwa sababu mimi ninachokijua, wewe kama nyimbo umeshirikishwa kwa wimbo, ni moja kati ya facts ambazo zitakufanya nyimbo iplay.
Yeah.
Lakini huyu anasema haiwezekani mtu afanye nyimbo na DJ. So unaona kama kuna contradiction kidogo ambayo anatumia kiasi kwamba kesho ma DJ tusije tukalaumu bure.
Ya, naweza kuongelea hiyo issue ni kwamba unajua kitu kimoja, tupo kwenye sekta ya kupiga vita ma DJs. Unaona? Sisi ni wasanii, wao ni ma DJ na kuna media. Sawa. Hapa ni vitu vitatu vinazunguruka.
Ba artiste tuko tunaongelea na ba DJ kuhusu miziki, sawa? Miziki ni loisir. Miziki ni kama football. Unaweza kuwa
Mbona unaogopa?
ya niko naongea, no, niko naongea, niko naongea kamera. Watani kuangalia wewe. Wewe sasa yako interessant, niko naongea bafana. Unasikia? Miziki ni loisir. Na kama miziki ni loisir, tuipende kama tunapenda miziki. Nadhani kuko Barundi wanapenda Diamond na Diamond sio Mtanzania, sio Mrundi, ni Mtanzania. Nadhani kuko Barundi wanampenda Fally Ipupa.
Wewe umpendi?
Nadhani kuko uko nikata maneno. Nadhani kuko Barundi wanapenda Fally Ipupa. Na Fally Ipupa ni Mkongomani, sio Mrundi. Alors, si on fait la musique, on fait la musique kufurahisha watu wafurahi. Tufanye loisir, c'est tout. Ukienda muziki unataka ufuatilie nationalité ou nationalité fulani nationalité fulani, déjà unakuwa msi unakamata muziki unataka mo politique na sio politique, ni musique, ni loisir.
Mr.
Tucheze, tufurahi.
Champagne, acha nikushukuru sana. Nikushukuru sana.
Siamaliza kusema musibikati.
Muda umeenda.
Juu ya sinasema kweli. Juu ya émission mengi unaweza kusema.
Basi basi basi, sibikati.
Unasikia ya. Alors, ukiangalia par exemple France, MHD Togolais anafaa fierté ya musique ya France. Aya Nakamura Malienne anafaa fierté ya musique ya France. Maître Gims, sawa, Congolais anafaa fierté ya musique ya France. Na kote kwa naenda Mr Champagne anafaa fierté ya musique ya Burundi.
Mr. Champagne, Kongole anafanya kula hizi.
Citizen njoo hii. Kamera sogea hapa. Citizen. Kamera sogea hapa. Citizen.
Nimeiona hiyo.
Kuya Citizen kuko muziki ya Mbosso namba ya kwanza.
Nini? Ah, unawataja au unakuja kuwafanyia promo.
Na kwa hiyo okay, sinjo nani mwa Mbosso hapo?
Namba ya ngapi hiyo?
Si mwenye mnazimshinda mkazipiga. Unataka niambia juu mimi nisema.
Nani mimi?
Fata hapa tunaenda I love you Mr Champagne. Drapeau gani kwa hapo?
Burundi.
Nafaa fierté muziki ya nini? Ya Burundi.
Ya Burundi.
Donc asa wakati tuko nafanya émission, wakati ukianza taya déjà Congo. Kesho nikienda fanya émission kwa France 24, sibia sasa ni wako expliquer.
Ah, hayo malalamiko ya watu.
Hakuna mtu mashalalamika, wewe ndio unasema. Unasikia?
Sasa unajua pia.
Nifuate bien, nifuate sasa niko na kuexpliquer. Kesho nikifanya émission kwa France 24, ba niuliza Mr Champagne, tu es de quelle nationalité? Mimi nasema niko Congolais, bitakuluma bitakuluma.
Mimi au ufiete hapo ndio utajua.
Ah. Nauliza bitakuluma, nakuuliza bitakuluma bitakuluma.
Mimi nafuata muziki tu. Muziki hauna kabila.
Nisikilize, nafanya muziki Burundi, nakomalia Burundi, Burundi nanifanya nijulikane mdunia. Kesho mimi nafanya émission kwa France 24, ba niuliza tu es de quelle nationalité? Naona yua kama nilikomalia hapa.
Hapo nitajua nitachukuliaje nikishaona utakachokijibu.
Miziki hapa, nisikilize sasa. Miziki ya nisikilize sasa. Burundi ndio ilinifanya nijulikane kimuziki. Kisha niende kwa France 24 niseme niko Congolais. Bitakufurahisha, bitakufurahisha. Usikuwe hypocrite. Kuwa kweli. Bitakufurahisha, bitakufurahisha.
Hiyo siku.
Kusemaje? Ukisemaje?
Okay.
Mimi nitajuta kwa sababu nimekupa support. Mimi nitajuta kwa sababu ya support yangu.
Nakomala kimuziki Burundi.
Mimi nimekuelewa.
Burundi ndio nifate. Burundi ndio inanifanya je peux kwa jue.
Itaniuma kwa sababu nimekusupport.
Burundi ndio inanifanya nijulikane kimuziki duniani. Kisha un jour nakuwa invité kwa France 24. Ba niuliza Champagne unakia représenter nchi gani hapa? Kisha niseme Congo. Utafurahi, utafurahi.
Mimi nitamind sana kwa sababu mimi nitaumia.
Utamind sana. Donc à partir ya leo sasa,
Burundi nzima itaumia.
Ukongo umejivua, wewe ni Mrundi.
à partir ya sasa, sikia sasa, à partir ya leo sasa, usinipoza kile makestion kama tunafanya émission unataka bitu ya Makongo ya nationalité. Wewe ongea tu ya muziki.
Lakini tulikuwa tunazungumza muziki ya watu nje.
Ya unaongea tu ya muziki.
International amezungumza vizuri.
Unaongea tu ya
International artist huyo.
International artist.
muziki, ya nationalité achana nayo, wewe unaongea tu ya muziki.
Wewe ni international artist. Bwana, acha niwashukuru maana jamaa wanaona bwana wananimaliza pumzi.
Hit Stars News. Hit Stars News ni kipindi cha habari zinazo trend kwa mastaa wote.
Hit Stars News ni kipindi cha habari zinazo trend kwa mastaa wote. DFTV.